Moja kati ya kitu ambacho kwa sasa ndicho kinachowaumiza wanasimba, mashabiki, viongozi na hasa wachezaji ni kiwango kushuka, na si kushuka tu, lakini kupoteza mechi kadhaa pasipo na matumaini. Mashabiki wameweza kukata tamaa, hususan katika kuishabikia klabu ya Simba, kwanza ikiwepo ni kuitaka uongozi uweze kuachia ngazi na waweze kuwapa viongozi wengine ambao watawapa matumaini. Na katika uwekezaji ambao unafanywa na Mohamed Dewji ambaye ndiye mwekezaji mkuu katika klabu ya Simba Sports Club, inaonekana pesa zinatoka lakini hazitumiki ipasavyo. Wengine wanasema pesa inagoma kutoka, ndiyo maana usajili unakuwa sio ule mzuri kabisa. Tukiangalia usajili ambao umefanyika katika dirisha dogo, tukianzia katika wachezaji kama Jobe, lakini pia wachezaji wengi ambao walichukua nafasi kama ya Baleke na Moses Phiri hawakidhi kama wanavyosema mashabiki. Tukiachana na wale waliopata usajili kutoka kwa CEO Barbara Gomez ambaye ndiye alikuwa anasimamia usajili wa wachezaji katika klabu ya Simba Sports Club, na aliweza kufanya matumaini makubwa sana katika klabu, hususan katika kuipandisha katika level kubwa, kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Barbara aliwahi kuandika akasema, Ee Mwenyezi Mungu, nionyeshe ukweli kama ulivyo na niongoze niufuate, na nionyeshe uongo kama ulivyo na uniongoze kuukwepa. Amen. Ni maneno ambayo yalikuwa ni ya kuiaga klabu ya Simba katika harakati zile ambazo alikuwa anapambana na wale wanaoishusha viwango Simba Sports Club. Matumaini tena ya kutetea ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania umekwisha kwa Simba, kwa sababu tayari wamepoteza mechi kadhaa ambazo zimewapa opportunity kubwa Yanga kwenda kuwa kileleni na kuwa na uhakika wa kuchukua ligi kuu ya NBC Tanzania. Na mashabiki wanasemaje? Mashabiki wengi wanasema wanamtaka Barbara Gomez aweze kurudi katika kuhakikisha anarudisha hali ambayo ilikuwa mwanzo kwa klabu ya Simba Sports Club. Lakini Barbara pia ikumbukwe tu kwa sasa ni kiongozi, ni moja kati ya kiongozi wa CAF, shirika la mpira Afrika, naye ni miongoni mwao ambaye alichaguliwa baada ya kuona umuhimu wake mkubwa sana. Mashabiki wengi wa Simba kwa sasa wao wanaisifia Yanga kwamba Yanga ndiyo inayofanya vizuri kuanzia uwanjani na nje ya uwanja, kitu ambacho kinawapa matumaini makubwa sana Yanga kuweza kupiga hatua kubwa sana. Kingine ambacho tunaweza tukakizungumza ni kuhusu Yanga, hatua ambazo kwa sasa wanazifikia, ingawa nao walipoteza katika michuano ya Champions League. Bana, tuandikie upande wa comment nini ambacho unaweza ukakizungumza kuhusu michuano hii ya Champions, I mean ya ligi kuu, lakini pia hatua ambayo Simba wanamtaka Barbara Gomez ataweza kuirudisha Simba katika hali yake, kuanzia kwenye usajili ndani na nje ya bench. Tuandie kwa upande wa comment, lakini pia matumaini ya Simba unayaona wapi kwa sasa, tukiangalia wamepoteza Champions League kwa maana ya CAF Champions League, lakini pia FA ambayo ni CRDB Federation Cup wamepoteza. Nini ambacho unaweza ukatuambia? Ligi kuu tena matumaini nayo yamekwisha. Sasa hivi Azam ndiye anayekuwa na matumaini pengine kuchukua nafasi ya pili. Tuandikie upande wa comment, lakini pia tuandie unatupata ukiwa wapi. Hii ni Mashushi TV, the brand of Africa.